Nchi yetu imepata mafanikio mbalimbali hususani katika mpira wa miguu na ngumi. Nitumie nafasi hii kutoa pongezi zangu kwa Waziri wa Habari, kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa mafanikio makubwa wanayojitokeza kwa upande wa soka, michezo mingine ya ngumi na michezo mingine kama ngumi hapa nchini. Mathalani, katika kipindi hiki tumeshuhudia Tanzania ikishiriki fainali za mashindano ya Afrika ya mpira wa miguu kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani CHAN ambayo yamekamilika hivi karibuni huko Cameroon. Mheshimiwa Spika, nizipongeze timu za taifa za umri wa miaka wa chini wa miaka 20 na 17 zimefuzu kushiriki katika mashindano ya fainali za bara la Afrika kwa mwaka 2021. Timu hizi zitakwenda kushiriki katika fainali za michuano hiyo katika nchi za Morocco kwa chini ya miaka 17 na Mauritania kwa timu ya miaka chini ya umri wa miaka 20. Na vile vile naipongeza timu ya wanawake chini ya miaka 17 kushinda kombe la COSAFA kwa mashindano yaliyofanyika Afrika Kusini mwezi Novemba 2020. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuongezea dakika.
Mheshimiwa Spika, asante sana. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa soka la vilabu, naipongeza sana timu ya Namungo FC kwa kufanikiwa kuvuka hatua mbili za awali kuelekea kwenye makundi ya shirikisho, kombe la shirikisho Afrika. Lakini pia niwatakie kila laheri kwenye mchezo wao utakaochezwa kesho Jumapili huko nchini Angola, ingawa timu hiyo mpaka sasa inashikiliwa na jeshi la nchi ya Angola, ikiwa ni siasa za kwenye michezo. Sisi kama Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje inalifanyia kazi jambo hilo ili timu hiyo iweze kushiriki michezo na irudi nyumbani nchini. Mheshimiwa Spika, nawapongeza pia mabingwa wa soka la Tanzania, timu ya Simba Sports Club kwa kufanikiwa kufuzu kuingia hatua ya makundi katika mashindano ya klabu bingwa Afrika na jana kushinda mchezo wake wa kwanza katika hatua ya makundi wakiwa ugenini dhidi ya klabu ya AS Vita huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana mtendaji mkuu wa timu hiyo mwanadada Barbara Gonzalez kwa ubunifu wake wa kushirikisha Wizara ya Maliasili na Utalii na hivyo kulipa heshima taifa letu kwa kulitangaza taifa hili kupitia jezi yao kwa maneno Visit Tanzania. Huu ni uzalendo wa hali ya juu ambao unapaswa pia kupongezwa na kuigwa. Mheshimiwa Spika, mchambuzi maarufu wa michezo nchini Bwana Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameeleza vizuri maana ya matumizi ya neno hili Visit Tanzania na namna nchi yetu itakavyonufaika na ubunifu huo. Kwa mujibu wa maelezo yake, neno Visit Tanzania linakadiriwa kutazamwa na wapenzi wa soka takriban milioni 500 kutoka sehemu mbalimbali duniani. Wapenzi hao wa mpira kupitia vituo vya televisheni vya Canal Igas, Bein Sports, Eurosport, ESPN, Ariadid, GTV ya Ghana, MENA, Bein Sports na West Africa Canal wameshuhudia mchezo wa jana. Kwa lugha nyingine ni kwamba neno Visit Tanzania lililopo sehemu ya kifuani mwa jezi ya klabu ya Simba litaonekana kupitia channel hizo kwa kila dakika 90 ambazo Simba itashuka dimbani, iwe dhidi ya Al Ahly Misri, El Merreikh Sudani au dimba la nyumbani kwa Mkapa Tanzania, na tutavuta watalii wengi kuifuatilia nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imeendelea kung'ara pia kwenye medani za masumbwi. Kwa upande huo wa masumbwi, nawapongeza mabondia Mfaume Mfaume kwa kufanikiwa kutetea ubingwa wa East and Central Africa mwezi Disemba 2020. Bondia Ibrahim Classic Mgendera kwa kushinda ubingwa wa World Boxing Federation Intercontinental Lightweight WBF. Lakini vile vile nawapongeza mabondia Tony Rashidi aliyefanikiwa kutetea mkanda wake wa African Boxing Union na bondia Shabani Hamadi Jongo aliyeshinda ubingwa wa WBF International Cruiserweight mwishoni mwa Januari 2021. Bila kuwasahau mabondia maarufu walioonyesha uwezo mkubwa wa kina Hassan Mwakinyo kutoka Tanga, lakini bondia Twaha Kiduku pamoja na Dullah Mbabe ambaye atapanda ulingoni tarehe 26 mwezi huu wa Februari mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, nihitimishe hotuba yangu sasa kwa kuwashukuru tena waheshimiwa wabunge wenzangu kwa michango yenu muhimu mlioitoa.